أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Sura Taha part number 5. Akhawati alazizat, tumefika kwenye aya rakam 17, na kabla ya aya 17 tumepitia aya 13, 14, 15, 16. Alipoanza Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchagua nani? Ili huwa Saidina Musa kuwa nini? Ni kumpa risala yake, ili huwa nabii. Amwambia stafaituka binubuwa, yani kamchagua kwa kuwa nabii. Na kitu cha kwanza amwambia nini? Innani ana Allahu, amfahamisha, amjulisha ni yeye ni nani. Baada ya kumjulisha akamwambia niabudu, wa aqimu salata lidhikri. Subhanallah, nguzo hizo, nguzo za tatu ilikuwa baada ya kumjua, nguzo ya kwanza baada ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa nini? Kumwabudu. Nguzo ya pili thumma kusali na kumdhukuru. Akamfahamisha baada dhalika, akamwambia kama kuna saa ilikuwa yaumul qiyama akadukh fiha. Yote haya tumezungumza kwenye audio iliyopita. Subhanallah. Thumma baada dhalik Rabbil alamin akamwambia wama tilka biyaminika ya Musa. Nze, baada ya kumjulia nafsi, kumjua, kumpa risala, na baada ya kumjua, kumfahamisha yeye nani, na baada ya kumwambia kusali na kumdhukuru na vyovyote anavyokuwa, na baada ya kujua inno kuna yaumul qiyama na kuna kadha, hayo yote kamfahamisha. Hii kianzio chake kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumpa nini risala baada dhalik, kitu cha kwenda kukifanya maham, kama sisi tunasema maham, kazi fulani ataka kumpa. Lakini hii kazi fulani kabla hajampa lazima amfungulie njia kwanza, nzen zilikuwa za nini, zagoka nini, strong, agoke qawi. Na hawezi kuwa mtu qawi mpaka bimadha, biibadati llah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah na kumwabudu, na iqami ssalah wa dhikrillah. Hii ya kwanza. Ya pili, kuwa una hujja, una kitu cha kwenda kumkabili yule mtu, una risala, una muujiza fulani, una njia kumwambia kwa kuwa upate kumfahamisha inno kadha kadha kadha. Nzen atakwambia sababu gani? Kwa ajili ya sababu hivi na hivi na hivi. Subhanallah. Falidhalik Allah subhanahu wa ta'ala, yani hapa hii aya wama tilka biyaminika ya Musa, akhawati, hii yatujulisha inno bin adam weye kabla hujakwenda kumnasih mtu au kuomba chochote, kwanza wewe mwenyewe ugauke una nini, una ilm, una ilm na una kadhalik vitu vya kufanyisha inno una nini atwaje, quwa imania na quwa ya risala ya kuweza kumwambia ule mtu. Yani kama mtu una ilmu fulani waweza kwenda kumkabili mtu kadha kadha ukamwambia, atakufahamu kwa ajili una ilmu yako mathalan. Au mathalan una mithil ma wanavyokuambia inno unakifanya kile kitendo, wewe waweza kwenda kumnasih mwenzio kitu fulani, ile kitu unachokwenda kumnasih kile kitendo kinyewe wewe wakifanya, kwenda katakabali yule mtu nasiha yako kwa ajili ya kile kitendo akifanya. Lakini mathalan inno wewe umekwenda wewe mwenyewe so strong kwenye imani yako, wala humwabudu Mwenyezi Mungu inavyotakikana, thumma uenda kumnasih mtu kwa kitu wewe hukifanyi, famustahil kama yeye atakusikiliza. Falakin Saidna Musa la, Mwenyezi Mungu kaanza kumjahiz tokea mwanzo, kumfahamisha step by step. Thumma baada dhalik akamuuliza wama tilka biyaminika ya Musa. Taban Saidna Musa alikuwa akashika bakora yake liwa gongo lake, akamjibu akamwambia qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribun ukhra. Nzen, baada Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia hii kitu gani ulikuwa unao kwenye mkono wako wa kulia, akamwambia ni fimbo yangu. Hii fimbo ina maana kwake ino taban ya atawake kujiegemea na nini, na ategemea pia kuendea anapokwenda agauka taban aikitakita kwenye ardhi vile anapokwenda, na kadhalika kuipiga piga kwenye miti kutoka kidogo kwa auraq al-shajar kwa ajili apate kula ni aghnam اللي huwa mbuzi, makondoo hakadha, na kadhalika اللي huwa Akamwambia wafiha maaribun ukhra, liwa za manfaa zingine, manfaa ya mathalan ya kupiga nini yatwaje hawa kama nyoka, kama kupiga wadudu, kama kadhalika kuwapiga hawa nini ya Rabbi dhib, waitwa nini dhib kwa Kiswahili, la hawla wala quwwata illa billah, namjua lakini nimemsahau. Lakini muhimu kwa kuwa ile awapiga kutokana ile asiwale maaghnamu wake, yani ina maana nyingi fimbo kwenye mkono wake. Fa subhanallah, kwanza kamweleza, kwanza kaanza kumuuliza ile fimbo, thumma ataka kujua hii fimbo aifanyia nini, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala a'lam kwa kila kitu anachokifanya nani? Saidina Musa. Kwa nini? Laana mja wake mwenye kamuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ajua mimi ninachokifikiria na ninachokitaka na kitendo ninachokifanya na toka alivyoniumba na mpaka dakika hii, awajua waja wake mmoja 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 mmoja. Lakini yeye kataka kumuuliza sio kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio anataka kujua, ataka yeye amfahamishe baada dhalika haya maswali yote maana yake nini, Mwenyezi Mungu ataka jua yake. Subhanallah. Baada aliposhazungumza hivyo, taban fimbo yake mwenyewe anakwendea na kila kitu, fahajategemea Saidina Musa inno hii fimbo itakuwa ina maana nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala hajamuuliza kwa kitu ila kitu kilikuwa nini? Kitu alikuwa yeye mwenyewe akipenda au kitu mwenyewe alikuwa ndo anachokitegemea. Subhanallah. Fa Rabbil alamin akamwambia qala alqiha ya Musa. Subhanallah, amwambia qala alqiha ya Musa. Ona hii aya akhawati alazizat, haijakuja moja kwa moja akamwambia alqiha ya Musa, kasema qala alqiha, tupate kujua nani alikuwa kasema Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipokuja kuambiwa tu inno tupe hiyo fimbo, taban lianno kabla hapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Saidina Musa kama nimekuchagua wa anta nabii na inna ana Allah wa kadha kadha fa idhan uniabudu. Wajua kilma fa'budni, fa'budni yani wa aqim sala dhikri, yani uniabudu na chochote ninachokwambia unisikilize. Fayeye Saidina Musa alikuwa sio mbishi wala chochote, ala tul istijabati al-amr, ala tul nini istijabati al-amr. Hajasema kwa nini na niletee sababu gani hata nitupe hii fimbo chini, waliyadhu billah, kama watu tunavyouliza sasa hivi. Wakamwambia mtu mathalan sala fulani sali au jifanye, kuna sababu gani? Kuna niletee mathalan sababu gani kwenye Qur'an, sijui niletee kadha niletee kadha niletee kadha, niletee kwenye sunna ya Mtume, niletee kwenye aya gani imesema hivyo? Fahamu vipi? Hadha kullu madakhil shaitan. Bima inno sisi tushaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kishatujalia kuna risala zake mwenyewe katujalia kwenye kitabu al-Karim, katuambia inno sisi tumwabudu wa ila akhir kadha kadha. Fa idhan yanakuja ma baada dhalik tuseme nini? Sam'an wa ta'a, sio tutoe excuse nyingi kama wanafanya watu chungu zima mpaka tuenda kwenye nini iktiab na nini, wajiona nafsi yako, kwa nini mimi niko hivi? Lianno sabab yote kumwingiza shetani kwa ajili asila, masuali mengi yanatoka kwa binadamu, masuali mengi wauliza kwa ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kila kitu kitabu wadhih. Fa wudhuh yake, tizama Saidina Musa hapa hajasema kitu tena, sio Saidina Musa tu, someni qisas za maanbiya zote, kila ilipokuja amr hawajauliza kitu, ala tul wamekifanya ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila sisi waja wake ndio waliotuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kawaida. Yani maanbiya walikuwa mustahil waulize kitu ambapo sio biamrihum kuuliza, illa wasema sam'an wa ta'a, akakifanya maanbiya wote takriban ni wote. Fa idhan tizama Saidina Musa baada alivyoshamwambia kama mie Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumwamrisha qala alqiha ya Musa, hajasema situpi, la, faalqaha faidha hiya hayatun tas'a, ala tul kaitupa. Thumma baada dhalik aona nini? Aona ile fimbo yake alikuwa kaifanyia mambo chungu zima, aona imekuwa nyoka, yagauka ile nyoka anaokwenda anajibidua nao nini, enda na tumbo lake. Kashtuka alivyoiona vile.
Walakin Allah subhanahu wa ta'ala akamhaddi shwai, akamwambia qala khudhha wala takhaf. Hajamwambia qala khudhha sanaiduha sirataha alula abadan, kamwambia qala khudhha wala takhaf, usiogope. Kwa ajili ajua ingekuwa kamwambia tuchukua nitarudisha kama mwanzo, pia ingemjia hofu, lakini kamwambia la, usiogope, wewe ichukue tu na mimi nitarudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Itmiinan. Ukamwambia mtu usiogope, ukamwambia sama mathalan example, ukamtuma mtoto ukamwambia hivi, abui, hebu nakuomba sani yako, nenda hapo chumbani niletee kitu fulani. Akakwambia maana ogopa. La abui, usiogope. Ogopea nini? Mimi niko hapa karibu, mimi niko karibu na wewe hapa, usiogope. Yule mtoto atakwenda kuchukua kile kitu lomtuma? La, atakwenda kwa ajili nini? Kwa ajili ushamwambia usiogope, mimi niko karibu yako. Na kadhalik almathalu ala Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Saidina Musa qala khudhha wala takhaf sanaiduha sirataha alula, hajaogopa tena Saidina Musa, akenda akaichukua ilikuwa nini, akaishika tena ilikuwa fimbo yake ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo vile vile. Akajua kama hii aya min alamati Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kitu gani? Aya kwa kuwa ni yeye nabii, Allah subhanahu wa ta'ala atakumfikisha inna wewe si mtu adi sasa hivi, wewe ni nabii. Ana ikhtartuk fastami' lima yuha, sikiliza nitakwambia, sikiliza nitakokufahamisha. Kamwanzia tokea mwanzo, innani ana Allahu, thumma ba'da dhalika, ya mambo yote hayo faapate kujihakikisha yeye inno katika kweli anbiya. Fa idhan moja katika hilo apate amwonyeshe inno kuna mu'jizat, kuna ayat min indi, ili huwa min indi Allah subhanahu wa ta'ala juu yako wewe ya Musa, kwa kuwa unapokwenda kumqabil baada dhalik Firaun agokana yeye kisha kuwa stand by, Mwenyezi Mungu kishamweka sawa. Subhanallah. Baada dhalik, hiyo aya ya kwanza ilikuwa kuitupa fimbo ikawa nyoka, akamwambia usiogope, ichukue nze nitairudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Tayib, muujiza wa pili akamwambia wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Hiyo ni muujiza mwingine. Subhanallah, yajulikana zamani mpaka sasa, huwa maradhi ya mbalanga kila kitu, lakini alipomwambia wadhmum yadaka, chukua mkono wako nze, wakwambia mkono ulikuwa atia kwenye chini ya mkono wa pili, ilikuwa mkono wa kushoto, akautoa ala tul, ukatoka bayda nur min ghairi su, yani min ghairi, usifikirie ile nur na ile weupe uliokuwa unayo ya Musa ini ni mbalanga abadan, wa innama nur aya min ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Akamwambia wadhmum yadaka ila janahika, janahika li huwa jinahi huwa mkono wa kulia kutia kwenye mkono wa kushoto kwa chini. Takhruj, ukishautoa itakuwa nini? Baydaa min ghairi su'in, min ghairi su'in yani la maradhi wala chochote wala yahzanun, wa innama hiya ayatan ukhra. Umetoka nur ule aya mweupe nini, weupe wake sio weupe wa maradhi, weupe wa ng'ara. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia hiyo aya ya pili, huwa muujiza wa pili. Nzen akamwambia nini? Linuriyaka min ayatina al-kubra. Hiyo yote muujiza wa kwanza wa fimbo na ya pili yote tupate kukuonyesha nini? Ili huwa Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia linuriyaka min ayatina al-kubra, ay kukupa adhama ili huwa dalla kwa qudra Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa akamwamrisha aitupe nini fimbo kwanza, thumma akamwamrisha kutia mkono wake hivyo yote, sababu nini? Apate kumwonyesha ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na wa adhama wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya qudra zake kuhusu nini sidqi ya hii risala alompa yeye. Hapo Saidina Musa ndo kafahamu inno yeye kweli ni nabii na Kweli na Allah subhanahu wa ta'ala kampa hizi muujizat na yeye kwenye mkono Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yibqa hapo binadam aogopa, walakin sio kama aogopa kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa pamoja na yeye, la, lakini aogopa hicho kitu amri alopewa hajaitegemea. Ushanfahamu? Yani yeye kaona ina makhtariwa nabii na hizi risala na hizi muujizat na kadha, lakini bado mpaka hapo hajafikiria inna kuna kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala atakonituma au risala gani atakonipa niifikishe kwa nani. Hajategemea. Kwa ajili ya nini? Hapo alikuwa mwenye njiani na mkeo naye alipotoka, alikuwa akatoka Madian kadha wal akhiri, hajafahamu kabisa ino itamtokea kitu kama hichi au atatumwa kwa nani? Kwa tugha alikuwa Firaun, ambapo sasa hivi tuna mafarai na chungu zima wametfaraan katika Waislamu na nchi za Kiislamu tuhukumiwa, lakini kila mmoja ajifanya ana rabbukum al-ala wal iyadhu billah, nasal Allah salama, subhanallah. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia linuriyaka min ayatina al-kubra. Yaanza sasa, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ya Allah, ya Rabbi, umesema ya Allah innahu tagha, katakabbar juu yako wewe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Saidina Musa bin Adamu mdogo, faidha naogopa atafanywa nini na Firaun. Ikiwa Firaun kama asi Allah, ikiwa Firaun katakabbar, idha kan Firaun kasema ana rabbukum al-a'la, yote hayo faya atafanya nini? Lakin baada alipoambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, hali akasema, kachukua fimbo yake, basi Mwenyezi Mungu hivyo tu, okay, menenda. La, kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha almafrudh, binadamu yoyote akawa na mushkila wowote, akawa na ibtilaa yoyote, akawa yule anakwenda kumkabili rais wowote, mtu yoyote, agauke yeye kwa standby kwa taati llah wa dhikri llah wa hablillah wa quwwati liman. Kasema nini? Qala rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Subhanallah. Jawabu likuja nini? Qala qad utita su'laka ya Musa walaqad mananna alayka marratan ukhra. Subhanallah. Ala tul kamwomba Rabbil Alamin amwishrah sadri yake igauke khafif, itmiinan baada kupewa hiyo risala. Alafu akamwambia wayassir li amri. Subhanallah, ya Rabbi, nijalie amru ulionipa gauke nini, yani marin, yani igauke sahal, baada ya kunipa ishrah as-sadr, ya kuwa subhanallah nur iman fi qalbi. Allah subhanahu wa ta'ala alipoomba ishrah li rabbi ishrah li sadri, ile kwa kuwa igoke sadri yake khafif, igoke sadri yake imekithri iman, hal basi imetosha? Kaambia la, wayassir li amri, unsahilishie amri yangu ulionipa. Wahlul uqdatan min lisani, hii lisan ya Rabbi jalie intiliq. Ndio maana kwambia unapokwenda kufanya dars, unapokwenda kufanya shahada mathalan, subhanallah, shahadat ulia wa kadha, unapokana Na watu wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala, wahlul dua hii, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, farabbil alamin akupa talaqatan fil kalam. نسأل الله يرزقنا يا رب كريم طلاقة في الكلام، والكلام ينطقنا رب العالمين ما يرضي أن يرضى عنا يا رب كريم. سبحان الله. ربي قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani. Subhanallah, kwa ajili inavyosemekana ni kwa yeye Saidina Musa alikuwa ana tata, ana kama kitu hivi. Falidhalika kamwomba Mwenyezi Mungu akake na lisani yake inno taliq, itoke ile uqda alikuwa nayo yeye. Basi yatosha hivyo? La, atakaokia na mtu lazim suhba saliha. Akhawati alazizat, aliposema waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, kamtafuta nani? Ndugu yake. Tamam, kwa ajili kamwona ndio karibu. Tizama Saidina Musa, risala alikuwa nayo sio peke yake tu, alikuwa na nini? Suhba saliha kwenye ndugu yake. Saidina Muhammad, Abu Bakar Siddiq, na kila nabii kutoka kuja kusoma ila alikuwa ana ashab saliha. Fasubhanallah, as-suhba as-saliha akuin kwenye taati llah. As-suhba as-saliha agauka yuko pamoja na weye fi sarra wadh-dharra, katika mazuri na mabaya. Fahakuna kama suhba as-saliha ya akhawati al-azizat. Faidhan yeye aliposema waj'al li waziran min ahli, waziran min ahli, ile goke pamoja na yeye, kasema hasa min ahli, goke min ahli ana muin. Na yeye aliposema hivyo kajua kama mimi atakokuwa amrehemu, atakuwa pamoja na mie, min ahli atakuwa bora kuliko wengine ambapo nini siwajui. Kwa nini? Kwa ajili ni asli yake kulikuwa kuna maada ilio Firaun na zabania wake, kulikuwa kuna ada, fa hawezi kuomba yoyote atakokuwa tu mimi hapa goke ndio agoke pamoja na mie, la, fakaona bora goke min ahli, ahli itakuwa ahsan, ndio na muammin. Na akamtaja hasa Haruna akhi. Subhanallah, fa rabbil alamin akamjalia ni Harun ndio agoka pamoja na Saidina Musa. Aliposema ushdud bihi azri, ushdud yani aqawi bihi dhahri, dhahri yani ninachokuwa nacho nzen, najua na mwenzangu atanisaidia. Fa idhan ni quwa yangu ya pili, baada ya kuwa yeye na quwa yake, la ana quwa nyingine iliyo itminana na ndugu yake ni qawi mwenzie pamoja naye. Wa ashrikhu fi amri, ai nimjalie ni shariki wangu, partner wangu kwa kila jambo nitakolifanya. Nzen hali jambo lake atakolifanya, basi kwenda kumkabili Firaun, inma hata fi dhikrillah. Kitu cha kwanza akamwambia kay nusabbihaka kathira. Kwa nini? Lianno subhanallah, aweza yeye ikanfilit akasahau kumsabih Allah, akamsahau kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan kitu cha kwanza 100% Saidina nani Harun ala tula atamkumbusha na yeye amkumbushe. Wa hakadha huwa suhba saliha, huyu akaanguka, huyu amnyanyua mwenzie, huyu akasahau, huyu amkumbusha mwenzie. Wa hakadha watu kukumbushana. Subhanallah. Akamwambia kay nusabbihaka kathira, tukusabih Allah subhanahu wa ta'ala, tukutukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifat zako na vitendo vyako pamoja. Akamwambia wanadhkuruka kathira, na tukudhkuru kwa kudua na masifu kwa wingi. Nzen kwa ajili ya nini? Innaka kunta bina basira, kwa ajili wewe ulikuwa uko alim kwa ahwalana na haja zetu. Fa idhan bima inno wamemwomba, atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fa rabbil alamin a'lam kwa haja zao na ahwal zao. Innaka kunta bina basira. Fa idhan mwanzo Mwenyezi Mungu alikuwa ajua wanachokitaka na baada dhalika ajua wanachokitaka. Fa idhan lidhalika wamemwomba Allah subhanahu wa ta'ala inna kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira. Fa idhan tupate tustajibiwe ma dua, fa alaina qabla dhalik aldhikru alkathir. نسأل الله لي ولكم أن يرزقنا ذكرا كثير يا رب يا رب. إن كنا مقصرين يا رب زدنا ذكرا لك يا الله كريم. Ikaja jawabu moja kwa moja, Qala qad utita su'laka ya Musa. Khalas, utita yani nishakupa. Nikupa nini? Suali lako uliomba, ili huwa dua yako uliomba, maombi yako yote uliomba, mimi niko tayari. اللي huwa kamjalia ma baada dhalik, اللي huwa uqda fi lisana, Mwenyezi Mungu akamsharihia sadri yake, akamjalia Haruna pamoja naye, akawa ndio partner wake, wakaendelea kuwa kumkabil nani baada dhalik. Taban tutakuja mazungumzo hayo baada dhalik, اللي huwa kumkabil nani, اللي huwa at-tugha al-kabir, اللي huwa Firaun, ambapo yanafanyika sasa hivi mafiraun sasa hivi ni adha wa amar kuliko yeye. Subhanallah. Thumma Rabbil alamin akasema qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Walaqad mananna, mananna اللي huwa tumekujalia, tumekupa neema nyingine, tumekufanyia neema hii sasa hivi na kabla yako. Laqad mananna alayka marratan ukhra, tumekupa neema nyingine اللي huwa neema kumukhtari nabii. Thumma haya yote lokuelezeni kwa ajili, kwa nini utasema kwani kuna neema nyingine alimfanyia? Naam, walaqad mananna alayka marratan ukhra, tumekupa neema nyingine na tumekuhakikishia talabat zako na maswali yako na yote uliyotaka. Hiyo neema nyingine tulokupa sasa hivi. Hal kuna neema nyingine alikuwa kamfanyia kabla dhalik? Naam, idh awhayna ila ummika ma yuha. Hapo tena Mwenyezi Mungu amkumbusha kama kulikuwa kuna neema ya kwanza, nimekufanyia hivi nikakufanyia hivi ukawa hivi wa wala akhiri. Fa idhan, ikiwa wewe ulipokuwa mdogo, ataka kumfahamisha yani hapo mdogo ulipokuwa mdogo, ulipotupa kwenye yam اللي huwa al-bahr au nahar, nzen alikuwa yeye la hana akili Saidina Musa wala chochote, alikuwa kijibebe kijidogo kitoto kidogo, lakini Mwenyezi Mungu kamwokoa neema hiyo. Fahal atashindwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuinam kwa neema hizi za kwenda kumkabili huwa Firaun? Subhanallah. Fa idhan biidhnillahi ta'ala maendeleo yetu aya 38 huwa 38 ndio tutako stop, idh auhaina ila ummika ma yuha, insha Allah mpaka kuendelea katika hizo ayati zitakuja. Hii ndio darsi yangu ya leo اللي huwa safha 313, aya tulioanzia au tulikuwa tumefikia wama tilka biyaminika ya Musa. Wacheni tuzisome tupate zituingie zaidi kwenye akili yetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، وارزقنا من حيث لا نحتسب.
Allahumma ya rab inna nad'uka ya Allah ya Karim an tansur ikhwanana fi Gaza Palestine wa fi Sudan wa fi kulli makan. Allahumma ansurhum nasran aziza muqtadir. Allahumma ya rab ارسل عليهم جندا من جنودك. Allahumma ya rab ya Karim ارسل عليهم ملائكة السماء وجنود الأرض. Allahumma ya rab ya Karim ansur ikhwanana المجاهدين المقاومين وثبت أقدامهم واجعلهم فئة قليلة غلبة فئة كثيرة. Allahumma الطف بهم واغثهم يا الله، وارحم شهداءهم واشف جرحاهم واطعمهم واسقهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب إنا ندعوك إنك أنت المنتقم الجبار. اللهم انتقم من اليهود الصهاينة ومن الكفرة الأمريكان ومن الخونة العملاء. اللهم يا رب لا تجعلهم من باقي، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمرهم تدميرا يا الله، ودمر مخططاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب رد شبابنا وبناتنا وأخواتنا وأخواننا وأنفسنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك في هذه الأيام المباركة أيام الحج يا رب يا كريم أن تستجب لدعائنا، يا رب يا كريم أن تهدينا، يا رب اهدنا، يا رب اهدنا وثبتنا وردنا إليك ردا جميلا. أخواتي العزيزات, hii darsi yangu ya leo, na kabla kusema assalamu alaikum, kukwambieni kila amu antum bikhair. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie hizi ayamu mubaraka, ayamu alhajj, ayamu khairun wa baraka, na tutakabalia ya Rabbi ya Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.